About. Wewe ile yenye umetuweka ndani nitaita ni shimo ama ni nyumba? According to me, the life you are giving me is not the life that I dreamed of. It's not the life my colleagues are living. And it's not that I don't have that capability of living such kind of life I want to live. Ile kitu yenye inaniumiza mimi ni ningekuwa ninafanya kazi. Watoto unasema unalipia school fees. Public schools zenye watoto wanaenda na kila wakati tena watoto wako njiani kurudi kwa nyumba, hiyo sasa ndio school fees unalipia watoto. Niseme ni uchumi.
Ushailala njaa mamake? Watoto washailala njaa?
Sasa hiyo chakula yenye tunakula ni chakula gani? Kusema tu ule ukweli ni chakula gani? There is no day, I can't even recall the last time we ate a balanced diet in our house. Na kama ningelikuwa naenda kazi, tungekuwa tunasaidiana. Hata nikimwambia na hii uchumi tunafaa tufanye nini, tusaidiane. Akitafutia huku na mimi natafutia huku, hapo nimeleta shida. Vitakuwa ni vita kwa nyumba. Hataki kusikia kabisa.
Assalamu alaikum. Kama kawaida, this Flavor 001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. You've asked for it, you've requested for it, and due to public demand, I just said I have to have this time, call these people together. We have a chit chat kidogo because there's so many painful stories that come out of these unions at times. And being that these are people who've been together for over 9 years right now, they have much, they have experienced much. And I'm not in any position to judge, but I felt like we have to give them this opportunity. I want to listen to the lady especially because she had raised a very sensitive issue, a very big matter hapa yenye I felt it is not something very fair from her side. Sitaki kuongea mingi sana, neither do I want to call anyone names. Nataka kupatia the lady first of all opportunity aongee, atuambie tu how did everything start, how did they end up here, is she comfortable where she is, and did she know that 9 years down the line should be where she is today? No one knows, she knows better. I want her to talk, ndio nikubalie pia mwanaume aongee, but I'll just request you guys, as one of you is talking, the other one anaweza tulia tu ndio tupate story without interruption ama without anyone chipping in. Anyway, karibuni sana and thank you for coming. Mami, nataka tu nianze na wewe, labda tuambie tu mwanzo vile vitu zilianza, how life was and kama uli expect utakuwa pali uko leo hii, kama umefurahia ama haujafurahia. Na nataka uzungumze kila kitu bila kuficha. Jana tulikuwa tumeongea tu kijuujuu, lakini nilihisi kuna mambo mengi unayoficha. Leo naomba tu uongee tu kila kitu tu vile ziko, usifiche. 'Cause ukificha mzee anaweza dhani uko sawa na maybe vitu haziko sawa.
Okay. Nimeshukuru sana. Jana tulikutana, tuliongea na sometimes unaweza kuwa uko na mambo unapitia but hauna mtu unaweza ongelesha. And wakati tulikutana tukaongea na tukaachana na ukanirudia ukaniambia like you need us to sit down and talk in details, nilishukuru sana kwa sababu nilifeel like this is my chance to speak out. Because nimekuwa nikipitia maneno yenye yamekuwa yananisumbua, lakini being that sina mtu mwenye naweza ongelesha, imekuwa ikinikalia ndani kwa ndani. And because now I have a chance to speak out, I will speak out not for myself. I want to speak out so that someone, if there is a woman out there or a girl somewhere thinking that getting into marriage is a solution to everything, nataka nimsaidie tu aangalie hii maisha yangu yenye nimepitia for the past 9 years, ndio aelewe kuwa maisha kama haujajiweka vizuri, ukisema unaingilia mambo ya ndoa, unaweza pata vizuri, labda uende uwe na maisha mazuri, ama marriage inaweza kuconfuse kabisa, maisha ikawa si maisha. Being that mimi, I'm the second born of my family. Sisi tumezaliwa watoto watatu. I have two brothers na mimi. Mimi being the second born, I lost my father when I was young, nikabaki na mama, nikalelewa na mama vizuri, tukaendelea vizuri, nikasoma my primary school, I was good, nilikuwa na bright future, and that made my mom to To struggle hard so that niendelee na masomo, of which nilienda secondary school, nilipita. Kupita, I got sponsored, nikaenda Egerton. That's where nilienda nikasomea education, and my second year ndo nilikutana na Baba Mike. Na katika ile hali ya friendship, tulikuja tukafika mahali tukaona ni kama tunapendana, and I believed that this man loved me. And because nilikuwa naangalia ninaona he has everything that I had dreamed for in a man, I believed in him, I trusted him, I gave it all to him. After 2 years tulikuja tukaoana. First year in our marriage, everything was fine. Everything was fine. I was working, he was working. Sasa maisha ikawa vizuri, everything was perfect. Now things started changing when I got pregnant. Wakati nilikuja nikashika mimba, katika ile hali ya mimba inaleta ugonjwa hapa na pale, hapo ndo niliona Baba Mike ameanza kubadilika. Niko na mimba, yeye anaweza enda hata asirudi nyumbani kujua hata ninaendelea aje, niko vipi. Lakini nilistruggle hivyo, naenda kazi narudi, naenda kazi, wakati mwingine siingii kazini kwa sababu nimelemewa, but thankfully nilijifungua. Na kujifungua nikashukuru, nikaona nimepata baraka because I had my three kids. But that was the beginning of my problems. Badala ya kupata baraka, sijui nitaita baraka ama nitaita nini. Nilikuwa leave. My leave wakati iliisha, si nikataka nirudi kazini, but ikawa now three kids, kurudi kazini haraka hivyo ni ngumu. Akasema hana shida, the savings that he has been saving itaweza kutukeep. So mimi ni resign kazi, nikae nyumbani, nilee watoto kwanza, then kwa muda hata watoto wakiwa mwaka mmoja ama miaka 2 ndo niweze kufanya nini, kurudi kazi. Na kwa vile nilikuwa nimependa familia yangu, I wanted a complete family and I was happy at that time. Nikaamua nikasema wacha ni resign kazi, nilee kwanza watoto. And that is the greatest mistake I did. That is the mistake that I regret doing. I wish hata singe resign kazi, ningeenda tu nikaomba nafasi ya muda, nikakuja nikakaa, nikalea watoto alafu nikarudi kazini. Lakini sasa nilimwamini na nilikuwa nampenda na nikaamini kuwa kulingana na vile alivyo atatulinda. Nikaweka imani yangu yote kwake. Nilienda nikaresign kazi, nikakuja. Wakati tumeendelea, saa hiyo tuna mfanyikazi kwa nyumba kwa sababu singeweza kulea hawa watoto watatu wote peke yangu. Yule mfanyikazi ikawa tumefika mahali sasa tena ameanza kuwa na shida ya kumlipa. Sasa nikaanza kuona shida imeanza kuingia kwa nyumba. Nikamwambia sasa kama hao, saa hiyo watoto walikuwa almost 1 year 2 months. Wakati ameanza kuwa na ugumu sasa, mfanyikazi kulipa ni shida, nyumba kulipa imekuwa ni shida, anachelewa kulipa nyumba, maji tumekatiwa. Sasa wakati nilimwambia ninaona afadhali mimi nifanye nini, nirudi kazi, kwa sababu huu mzigo naona umekuwa mkubwa kwako, na watoto kwa vile wamekuwa, hata kama itabidi tuajiri wafanyikazi wawili na mimi nirudi kazi, ukilipa mmoja mimi nilipe mmoja. Sasa hapo ndio alileta shida, akakataa kabisa, mimi siwezi kurudi kazi. Sasa I thought it was a joke at the first time. Nikasema ah, ni sawa basi, kama unaona watoto bado ni wachanga, siwezi rudi kazi, wacha wafike 1.5, alafu mimi nifanye nini? But nikaanza ile kuapply kazi, and being that wakati tulioana tulikuwa tunatumia simu moja, my emails zilikuwa zinaingia kwa simu yake. So wakati niliapply kazi, kumbe jobs zinakuja, lakini yeye anafanya nini? Ana delete zile emails. Mimi sijui. Kumbe yeye ashafanya uamuzi ya kwamba mimi siwezi kurudi kazi. Sasa ikakuja ikafika mahali nikamkalisha, nikamuuliza kunaenda aje, kwa sababu life kwa nyumba imechange. We can't even get diapers. Maziwa ya watoto kufika inafika imechelewa, chakula kwa nyumba haiko vile inafaa. What can we do? Akakuja akasema hapana, there's something he's working on. Hiyo kitu ikiisha, things will be back to normal. Nikavumilia.
Sasa shida ilikuja ikiingilia mahali ambapo nilitaka kuingia kwa chama. Nikakuja nikamkalisha, nikamwambia, nimeona ile kitu mzuri yenye tunaweza fanya, mimi nataka niingie kwa chama, na being that mimi sina mapato, at the end of the month utakuwa unanipea kiasi fulani ya pesa niingie kwa chama so that mimi ninaweza simamia vitu zingine upande mwingine wakati mimi nimepata hizi. Sasa hapo ndo nilikuja nikafungiwa mpaka hata kuongea na marafiki. Ikawa sasa mimi nibaki kwa nyumba. Na hii kitu ikawa imeanza kuniumiza sana moyo wangu, kwa sababu najaribu kuimagine mtoto umelelewa na wazazi, umesomeshwa na shida, umefika mahali sasa umequalify kufanya kazi, usaidie hata nyumba yako mwenyewe kwanza, kwa sababu you start with the family first before uangalie nje. Nikiangalia mambo ya nyumba yangu hayanipendezi, mahitaji hayashughulikiwi vile inafaa. Mimi mwenyewe nimesoma, niko na uwezo, nilikuwa mwalimu. Nikiangalia venye kunaenda, wenzangu wenye tumefanya kazi nao wanaendelea kupandishwa cheo, wanaendelea wakienda. And being that mimi wakati nilikuwa bado niko pale kazini, wengine hata nilikuwa mkubwa wao, lakini sasa niko pale tu kwa nyumba. Nikijaribu kumwongelesha, anaona ni kama anaanza kuleta zile za wanawake wa siku hizi, ukiwapatia chance ya kwenda kufanya kazi, wanaenda, si kazi wanafanya. Mimi mwenyewe nilikuwa mtu nilijitunza kabisa. Sikuangalia huku na huku, nilifocus, nilifuata maagizo ya mamangu, aliniambia soma, ukishasoma ndio ufikirie mambo ya familia. Nikajitunza kabisa, nikakaa, hata yeye mwenyewe anajua, yeye ndio alikuwa mwanaume wa kwanza kwa maisha yangu. Sikukuwa na mwanaume mwingine, na nilimpenda, namuheshimu hata sasa. Hata beside hizi vitu zote ananifanyia, I still love this man and I respect him. Sasa wakati amekataa sasa hata mambo na chama, siwezi ingia chama, hata marafiki sasa kukuja, hata kutembelewa na marafiki imekuwa sasa ni issue. Anasema hao marafiki wanakuja kunitembelea ndio wanafanya nini? Wanaharibu nyumba, ndio wananisukuma nirudi kazi. Nikakuja nikamwambia ni sawa, as long as wewe uta provide venye vinatakikana. Juu mimi ndugu zangu wananihitaji mimi. Niko na mamangu, at that time mama alikuwa mgonjwa. Mama ananihitaji, siwezi support mamangu kwa sababu sina. Hata nikimuomba pesa, pesa zenye anaacha haziwezi hata fanya vitu za nyumba peke yake. Unapata saa zingine hata maziwa ya watoto hakuna. Akikuachia pesa, anakuachia shilingi kama 300. Na hiyo anatarajia ni kama ipige mpaka supper. Sasa unashindwa utanunua maziwa ya watoto, utanunua chakula ama utanunua nini. Iliendelea hivyo mpaka mamangu akakuja akapass. Na hiyo kitu nikifikiria hivi huwa inaumiza sana. Ningelikuwa kama nilikuwa na uwezo, maybe hata mamangu sahii angekuwa bado ako hai. Kwa sababu ningeweza hata kumpeleka hospitali akahudumiwa vizuri. Lakini nilikuwa namtegemea yeye, yeye ndio alikuwa anisaidie mimi. Lakini kila wakati nikiomba usaidizi kwake ananiambia si uko na mandugu, kwani mamako alikuzaa peke yake? Nikashindwa alibadilika aje. Alikuwa mtu wa maana. Nilimuona wakati tuna date, ananisupport. Alikuwa ni, yani ningeenda kwake, alikuwa wa kwanza sana kufanya venye mimi nilikuwa nimemuuliza. Amebadilika. Sasa hiyo wakati mama alikuja tukamaliza mambo ya mama, mambo ikawa sasa ndo mbaya zaidi. Sasa hata hasikii, hata nikimwambia ndugu yangu anahitaji hii na hii, anasema hiyo sio kazi yake. Nikitaka kurudi kazi haiwezekani. Sasa wakati niliamua kabisa, nikatumia email ya rafiki yangu sasa kutafuta kazi, nikakuja nikapata kazi. Sasa ndo nimeitwa niende interview. Ndo ninamwambia sasa huyu vizuri. Sasa mimi kesho nina interview yenye naenda, kwa hivyo itabidi tuangalie mtu wa kuangalia watoto kwa sababu mfanyikazi hatuna. Ndo hiyo alianza vurugu, nilikwambia kazi huwezi enda. Hapo hapo ndio sasa alichomea nini documents zangu, akaniambia hakuna kazi yenye utaenda. Nimebaki sasa niko, hakuna kitu naweza fanya. Mimi nimesomeshwa, nina ujuzi, ninaweza fanya kazi, lakini siwezi fanya kazi. Amezichoma documents zangu zote, certificate zangu zote alizichoma. Sasa mimi nibaki kuwa housewife. Nimekaa kwa nyumba. Yeye ndo huyu yuko. Anafanya vitu zenye hazifurahishi. Anatoka kwa nyumba anaenda. Anaweza toka aende hata wiki moja. Hajaacha kitu chochote. Saa hii ilibidi tuhame nyumba yenye tulikuwa tunaishi. Tukatoka. Tukakuja.
Ameniweka kwa nyumba yenye ukiangalia hivi, hiyo nyumba haina maana yoyote, stima shida, maji hakuna, uko na watoto kwa nyumba. Wakati nilikuja nikazaa huyu mtoto mdogo sasa, ndo mambo ikawa sasa. Siwezi hata hitimu mahitaji ya watoto wangu. Ye mwenyewe hasikiki. Ni kutoka, akitoka ameenda, kazi anafanya lakini mimi sijui pesa zake anafanyia nini. Sijui pesa zake anapeleka wapi. Moyo wangu unaumia. Ninaumia kabisa na nikijaribu kumwambia hata abadilike, ajali maisha ya watoto wake, hataki. Anasema anapenda familia yake. Nikiuliza hiyo upendo yenye anapenda familia yake iko wapi, siioni. Ninateseka mimi. Lakini baba Mike hasikii. Hasikii kabisa. Hataki kusikia na mambo yenye anaongeleshwa na familia yake ndio pia inafanya inachangia ndoa yetu kuwa na hizi vurugu zenye tuko nazo. Yeye ni mtu anasikia familia yake sana. Chochote chenye familia yake inamwambia hicho ndio atafanya nini, atafata kufanya. Lakini ukimweleza kitu ati nyumba inahitaji kufanywa hivi na hivi, unless aambiwe na watu wa kwao fanya, hawezi fanya. Hiyo ndio challenge kubwa kabisa niko nayo kwa ndoa yangu.
Mkubwa. Nasikia tu mami vile ameongea vizuri, hata kama ni kukosa utu, mengine ni ya uchungu. You are blessed to have a very brilliant woman, lakini umeraid future yake, ni kama umeichukua yote hadi amebaki, she has nothing, she has lost everything. Labda we tu niambie what is the problem?
Mi kenye naweza sema, Mama Mike amezungumza kama mwanamke, kama mama mtoto, mama watoto wangu naheshimu sana, nampenda sana bado, ingawa nasema vitu sio zingine, si za ukweli. Mwanaume kama amezaliwa kama mwanaume lazima ahitimu mahitaji ya kifamilia. Na kabla nizae, tulikuwa na yeye, tumependana kwa hizo miaka zote, tukijuana, tukiwa chuo kikuu, tulisoma naye pamoja, hapo ndipo tulianza mapenzi yetu, vile amekueleza vizuri. Nilimpenda, nilimwona alikuwa msichana mchachari, msichana mzuri sana, mrembo, ukimwona hivi hata ukitembea naye unajihisi ni msichana, unajihisi mwanaume unatembea na msichana mrembo sana. Tukiingia kwa ndoa, tuliingia, tukazaa watoto, ndio tulibarikiwa, ilikuwa baraka. Hata anasema ni baraka ama sio baraka, lazima useme ni baraka kwa Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu wengi wetu, binadamu wengi wanatarajia wapate watoto, lakini wengine hawana, hawawezi pata hata mtoto. Sisi mimi nilibarikiwa nikapata watoto. Nasema ni baraka na bado nampongeza Mwenyezi Mungu kwa hiyo baraka alitupea watoto. Watoto wako sawa, familia yetu iko sawa. Mi shida nasema hizo za hapa na pale, hizo za kutojali familia yangu. Mi familia yangu nampenda sana. Mama Mike, nikikuuliza kila siku swa mnakula? Hata ingawa usiangalie chakula peke yake, nyumba nimekupea. Nyumba unaishi, you have a shelter. Eh? You have a shelter, watoto wanaenda shule. Sasa kwa maisha, kama maisha gani unataka kuishi na hii uchumi yetu ya saizi? Kuishi vizuri, tutaishi vizuri, lakini sasa tunatafuta pia nyumbani kule najenga nyumba. Pesa unasema napeleka kule. Pesa nikipata na shughulia watoto, na nyumbani najenga nyumba. Hapa town kwa watu penye tunaishi, tunaishi hapa vizuri, unasema tulihama kwa nyumba ndogo. Hii tulihama kwa sababu we reduce the cost of living. Eh? Juu pale nyumbani najenga nyumba. Sijakuomba hata shilingi, juu najua na hufanyi kazi. Sasa mi nafanya kazi, najenga nyumba kule, huku pia nalipa karo za shule, huku pia nashughulikia mambo na familia yangu. Sasa ukisema hivyo mbele ya kamera, mbele ya watu hivi, hizo malalamishi zote, sasa watu watanichukulia vipi? Eh? Watu
Which shelter are you talking about? Wewe ile yenye umetuweka ndani nitaita ni shimo ama ni nyumba? According to me, the life you are giving me is not the life that I dreamed of. It's not the life my colleagues are living. And it's not that I don't have that capability.
of living such kind of life I want to live. Ile kitu yenye inaniumiza mimi ni ningekuwa ninafanya kazi. Watoto unasema unalipia school fees. Public schools zenye watoto wanaenda na kila wakati tena watoto wako njiani kurudi kwa nyumba hiyo, sasa ndio school fees unalipia watoto. To be sincere, according to your salary, hatufai kuwa tunaishi mahali penye tunaishi. Watoto hawafai kuwa wako hiyo shule yenye wanasomea, yenye unasema ati watoto umewaweka shule. Chakula yenye unasema ati tunakula kila siku. Yes, tunakula, lakini we don't eat a balanced diet. Hata ukiangalia watoto wetu, watoto nguo zenyewe ulinunua mwisho ulinunua lini? Watoto hawana nguo, watoto hawana viatu. We are just there. Na wewe mwenyewe unavaa kila siku, unabadilisha kila siku. Wakati unaenda hata kununua hizo nguo zako, don't you even think that you have a family? Uko na watoto wenye wanahitaji kununuliwa, kutengenezwa. Watoto uliwapeleka nje mara ya mwisho lini? When was the last time you took our kids out? Do you even think or plan about that? Mimi maisha yenye nilikuwa na, and I sat with you nikakwambia kabisa, we start a family, but this is the way I want our family to be, because I knew if you work and I work, we will give our family the best. Mimi sikutaka yale maisha yenye mimi niliishi ndani wakati nina grow iwe the same life or the worst, because these kids are living the worst life. That is not life. What you are giving us is not life but punishment. Unless you change things.
Mbona ulichoma vitu zake? Kama you wanted good life for them, mbona ukataa afanye kazi na watu wengine wanafanya kazi na mabibi zao? Bwana amenunua gari, hata bibi amenunua gari.
Sasa hizo kusema mambo na kuchoma vitu venye nasema, saa zingine sisi wanaume tunaweza kuwa na tunaumbwa na maumbile tofauti. I have a temper. And the day I caught my wife drunk after job, that's the day I got emotional and I was out of control.
Alikunywa?
Nilipata kinywa huyu mwanamke.
Baba Mike, mbona unaongea mbele uongo tu mbele ya kamera kabisa?
Anaweza she can defend herself now, but there's a one that the same day I got emotional and out of control of my emotions. That's when I took
Ulikunywa?
Kijana wangu, acha nikuambie.
the documents and buy. So I,
It's that sikujua kama atakuja kuinsist kwa hii vitu za ya kukunywa. At least I could have given you the number of one of my colleagues, akakuambia tu the kind of a woman I've been since I was in school. Sijawahi, hata hiyo pombe yenyewe, leave alone kukunywa, sijawahi hata songelea karibu mahali watu wanakunywa pombe. Yeye anatafuta excuse za kusema, anataka kujustify himself that sababu valid, anatafuta valid reason ya kuwa alichoma document zangu.
Sasa hiyo siku
Sasa nikuulize, a mother of three triplets, uko na time gani ya kwenda kukunywa na tena ukuje ule? Can a drunkard woman take care of the kids? Sasa nilikunywa wapi na lini? When and where? Hiyo pombe niliitoa wapi? Si uongee tu ukweli at least, hata mimi unifanye nielewe kabisa sababu kubwa kabisa ya wewe kunifanya niwe hivi nilivyo ilikuwa ni nini? Wacha kudanganya, wacha tuongee ukweli, nieleweshe, nielewe makosa yangu yalikuwa wapi na makosa yangu ni nini. Wacha kudanganya mambo na pombe. Sijawahi kunywa. I am a Christian. I've been a Christian since I was a kid. My mother was a pure Christian and he brought me up right. Wacha kuongea mambo ya uongo. At least speak the truth for once. Just for once, speak the truth.
Ni kweli hizi kijana hizi vitu nasema, mimi sio mwendawazimu niseme uongo mbele ya umati wa watu. Najua hizo vitu watu wengi, sio sisi peke yake ama sio mi wewe peke yake unatazama hizi televisheni tumewekewa.
Kijana wangu, hiyo mimi sitaendelea kuongea zaidi, nitaachia Mungu anitetee. Mungu anajua vizuri kabisa kama mimi nimewahi kunywa pombe ama nimewahi fanya nini. Yeye akiwa atabaki hapo kuinsist mimi nilikunywa pombe, na yeye mwenyewe hata anajua anaongea uongo, ninamwachia Mungu. Sitaendelea kudiscuss mambo ya pombe kwa sababu mimi mwenyewe my conscience are clean. Sijawahi kunywa pombe.
Mkubwa, mbona unafanya mami hivi?
Mama Mike,
Because hata ukiona she's very eloquent, ni mama amesoma, si ati hata anajiekelea amesoma, na hata wewe umeadmit amesoma.
I'm very sure hata pali yako saizi afurahii. Niko sure tu ukiona your colleagues hawako pali uko sahii.
Sifurahii, sifurahii kabisa. My colleague, some of my colleagues right now ni principals. Na kile nikifikiria hiyo kitu mimi nasikia naumia. They are driving, they have houses, they have everything they need in life. Na ni watu walikuwa nyuma yangu. Hata hawangelinganishwa na mimi tukiwa darasani. I was very bright. Walikuwa hata test ikikuja hivi walikuwa wanataka wananiogopa kwa sababu they knew who I was. Right now ukiona future yao na uone maisha yangu, surely mimi sifurahi, naumia, naumia moyo wangu kabisa. I'm regretting the day I decided to marry this man. And I thought that now because nishasoma, nilijilinda mimi kabisa. Nimetoka primary school, a girl ati asome primary hana scandals, secondary school no scandals, aende mpaka campus, na life ya campus inakuanga ngumu. Na mi mwenyewe campus life ilikuwa so hard. My mama alikuwa anashughulikia hawa wengine, nilikuwa sponsored tu kwenda campus, but I never even looked aside ati nifanye vitu zingine kwa sababu nilitaka bright future. I dreamed of a bright future, na nilikuwa najiambia when I have a family, ile life yenye mimi nimelelewa nayo siwezi ruhusu kabisa, siwezi ruhusu kabisa nipitia watoto wangu ati wakuje kupitia kwa hiyo maisha. Na wakati tulikutana tukawa tunaongea, nikafikiria ni mtu naye mwenye pia ana yale maono yake venye anaileta, nikaona na maono yangu yanaingiana, but I was wrong. I was wrong. I could have thought twice. I was very wrong. My past 9 years has been hell. Hell. I'm enduring this because there's another lives. Kuna maisha ingine iko. I have kids. I don't want them to grow up in a broken family. That's why I'm still here. Mtu anaweza uliza kama unaongea hivyo vyote, why are you still there? I'm here because of my kids. Watoto wangu ndio wamenifanya mimi bado niko hapa. I love this man. Vitu zenye anafanya, ningekuwa mtu wa kusema sasa enough is enough na nikatoka, ningekuwa nilitoka kitambo sana. I could have left with my firstborns. Lakini ninampenda. Saa hii na hawa watoto wenye niko nao, ni wapi nitaenda? Nasema napeleka watoto wangu, nawapeleka wapi? I don't want to refuse them the right of being with their father. That's why I'm here. I want a complete family. Sio ati mimi venye niko saa hii siwezi pendwa. Naweza pendwa, lakini I don't have life time for that. I just want to have a family, a happy family. That's my dream. But I'm regretting each and every day. Kila kukicha ninajutia. Ninajutia kwa sababu kila kukicha, kila siku inakuja na mabaya yake na machungu yake. It's like this man will never change, but I still pray. Mimi kama ni kufunga nimeomba. Nimefunga, nimeomba, ninaomba Mungu. Mpaka nimeanza kuuliza Mungu, did I choose the wrong person for me? Did I ever, yani, my decisions, did I make the right decision marrying this man? I don't know. As per now, I really don't know.
Mkubwa, why can't even change for once? Mtu tu ukiona someone who has your four kids, si ati she's a girlfriend. Ingekuwa girlfriend hata mimi ningeshamwambia hakuna haja, let her walk away. You've messed her future. Umemwacha hapo. Sasa difference yake tu na mfanyikazi wako sioni difference.
Sasa ndugu, hata wewe ni mwanaume, ni sasa nimuulize Mama Mike, mabadiliko gani unataka sasa mimi nifanye? Mi sioni shida yetu nakufanyia.
Yaani wewe huoni shida?
Unanifanyia nini? Unanifanyia nini?
Unakula, unavaa, eh?
Na, oh, Jesus.
Hata
Surely. And you are serious?
mabadiliko niambie, basi nieleze vipi?
Are you really serious? Why can't you change? Kwa nini usiachane na hawa wanawake wenye unakimbizana nao kila wakati? Ufocus tu na familia yako.
Mi sina
Just give us a better life.
Acha nimuulize honest question.
mwanamke, sina mwanamke yeyote mimi Mama Mike.
Aha, acha nimuulize honest question. Anakununulianga nguo?
Hakuna. I can't even recall.
Anakupelekanga hata salon hata kidogo?
Si nywele hata nimenyoa juu nilichoka. Kila ukiitisha pesa ya salon unaulizwa kama utaachiwa pesa ya Pampers ama utapewa pesa ya salon. Mimi hakunipata nikiwa hivi. I used to make my own hair. I used to make my nails. Look at my nails now. I can't even afford the cheapest Cutex to put on my nails. Hakuna kitu. Yani mimi hata mfanyikazi wa nyumba ana afadhali kwa sababu yule analipwa. Mimi niko tu, niko sijielewi kabisa, na nikijaribu kufikiria I could be better. Ningekuwa najifanyia vitu zangu if I could be working.
Inaniuma, inaniumiza kabisa. Niko hata salon, hata kuenda kunyoa, leave alone sasa pesa ya salon, hata kumwambia sasa basi ni nataka kwenda kinyozi, siwezi, hanipatii hata pesa ya kwenda kunyoa nywele. Nichukue makasi, niite jirani aninyoe basi. Na ndo huyu anasema tunakula, tunakunywa na tunavaa. Tunakunywa nini, tunakula nini na tunavaa nini?
Unangoja nini ndio? Because this woman is suffering. Na hizi ndo vitu mtu hupitia. Saa hizi hizi depression zikimshika kitu ifanyikie. I'm very sure vile uko irresponsible hivi, will you take care of those four kids? Because they'll be blaming you. Because it is not even a sweet story to hear. It's very painful. And I can say you are one of the luckiest man. Ndio ukae na mwanamke anakuvumilia hivi. Despite hizi vitu zote, she still calm, respectful, call names. Na apparently you are this type of man huoni shida yako. Unajua it's also bad to discuss with someone who doesn't see his problem.
And very painful. Very painful. Kama yeye mwenyewe anaona kila kitu iko sawa na kila kitu haiko sawa. Hata anasema nyumbani anajenga, sijui alianza kujenga mwaka gani na hajawahi maliza mpaka sahi, just because he doesn't know how to take care of her finances, his finances. Atapanga anataka afanye hii, akipata pesa anafanya the other thing yenye alikuwa anafaa afanye hafanyi. So hakuna kitu amewahi anza na akamaliza. Kila kitu is half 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 half.
Mama Mike, nyumba ninajenga nyumbani. Hata ni vizuri umesema hivyo. Na nyumba kujenga inagharimu pesa mingi sana. It takes time to build a house. That's why it bit by bit. Na huku pia ninafaa unasema mbele hivyo mbele ya kamera, lakini hayo mambo ni mambo na familia zingine. Tutamaliza kwa nyumba, tuseme kama kuna makosa nimekufanyia basi na uniambie nirekebishe wapi, kama mimi Baba Mike. Mimi ametaja, lakini mwanamke ni mwanamke, anaongea vingine kufurahisha watu, ama zingine hata kama ni kweli basi aniambie nirekebishe wapi.
Hujasikia makosa zote amesema mkubwa.
Pesa kama nampea, tumekuja leo amejivaa nguo, watoto wanavaa nguo, eh? Nanunulia watoto nguo. Sasa kupeleka watoto, anataka watoto pia wapelekwe wacheze na watoto wengine, hizo pande sijui mahali pa kucheza bouncing castles kama saa hizo si familia zote mjua. Sasa yeye anajilinganisha na familia wengine, na hiyo ndio ubaya wa wanawake. You compare family with other families, eh?
Mkubwa, me the reason why I still support the woman, even if I would have wanted to support you, the lady is very genuine and I won't be biased up, I'll be very honest. Now, apparently, it's very hard for you to admit your problems, and this one always happen in many marriages. The only thing I want to seek out advice from the rest, comment to what do we do with such a family, because this thing is now out of hand. Na maybe niwapeleke kwa an advisor, mtu wa advice to marriage counselor. That place imefika, this woman is going through much. I just don't want to let her or just tell her to walk away because that's not the best advice right now. But I'm still updating you with this story. But there's nothing worse than trying to solve something when someone cannot see their problems. See when you see us, stay tuned. Till next time.